Yako ya sasa ni matokeo yako ya kesho. Maamuzi yako ya sasa ni matokeo yako ya kesho. Maamuzi yako ya sasa ni matokeo yako ya kesho. Maamuzi yako ya sasa ni matokeo yako ya
Kuna purukushani nzito, kuna mambo makubwa ya maamuzi ya kujitoa kutoka moyoni. Mwenye kutaka kuiokoa nafasi yake ataiangamiza kwenye nchi hii. Mwenye kutaka kuikomboa, mwenye kutaka kuiangamiza kwa ajili ya Bwana, Biblia inasema ataiona. Kwa hiyo lazima tukubali kushuka, tukubali kunyenyekea, tukubali kutii, tukubali kutumika kweli kweli kwa nguvu zetu zote, kwa moyo wetu wote. Anasema ukubali kubeba msalaba wako alafu na kujikana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mnyama huyu ambaye tunamwangalia, ndege huyu ambaye tumechukua nafasi ambayo Mungu amesema atatuinua, ni ndege akipanda kiwango cha juu huchukua nafasi ya eneo analimiliki. Lazima sifa hiyo mtakatifu anayesali Mungu awe na uwezo wa kumiliki eneo analoishi. Uwe na eneo la kumiliki katika roho. Uwe na uwezo wa kumiliki kwenye mji unaokaa, kwenye kanisa unaokaa, kwenye ibada unayofanya, kwenye maombi unayofanya, uwe na mamlaka ya kimungu kuimiliki. Sawa na Mungu. Usipokuwa na uwezo wa kumiliki na macho yanayotazama, yanayoona mbali, hutafika popote kwenye wokovu. Utakuwa umefunga, utakuwa umefunga, hutafikisha ulichotaka. Unakuwa unafanya ibada, unaishia kulala usingizi. Macho yako hajajua ni nini kinachonifanya nilale usingizi. Lakini kijua ninachokwenda kukipata ni kitu cha namna gani, nikishakipata kina thamani ya namna ipi katika maisha yangu. Utafika kwenye nafasi na utakiwa ufike, lazima uwe mmiliki. Usipokuwa mmiliki kama huyu ndege anavyokuwa mmiliki kwenye eneo lake, inamaanisha utateswa na wachawi. Utakuwepo ukisema nasali, lakini uko chini ya himaya ya wachawi. Utakuwepo ukisema nasali, uko chini ya himaya ya mapepo, yatakuamrisha nataka kote kule kupeleka. Yakitaka kusema ushinde ibadani utashinda. Yakitaka kutumikia juu ya jambo lote lile utatumikia. Lakini pale utakapokuwa sasa una nafasi ya himaya ya kimungu, umeketi kwenye mamlaka, umeketi kwenye viwango, umeketi kwenye neema, Yesu akiwapo kwenye hiyo roho, akiwapo ndani yake, utukufu wa Mungu tutauona kwako, muujiza wa Mungu tutauona kwako, matendo ya kimungu tutayaona kwako, kazi za kimungu tutaziona juu yako. Hutakubali kwenda sasa na kizazi cha hiki. Ndio maana sharti kanisa tunapoenda kujifunza mambo haya, sharti tulijue kutazama. Usipojua kuona mbele hutafika, kwa sababu huwezi uwezekana ukaona kitu kilichopo kinachofanyika kwa sasa, ukaona kama kinachofanyika tu utafikiri wanasema sema tu ikoje. Mara nyingine utaona umefika, kumbe ndio wakati umeisha. Ndio maana Biblia inasema wakati fulani inasema wengine watasema, Bwana, tulikuwepo tukiimba, tulikuwepo tukitenda miujiza, tulikuwepo tukifanya kazi. Atakwambia sikujui utokako, kwa sababu hukutazama ulichokuwa unakifanya. Hivi ndani ya hii kazi Mungu yupo? Hivi ninachofanya hiki ninafanya mbele za nani? Kwa hiyo kama kuna nafasi kama hiyo, itumie vizuri sana kwenye maisha yako. Wamungojeao Bwana. Haleluya. Huyu takaa sana kwenye eneo hili, nitaisema na sifa za huyu ndege.
Sawa? Kwa sababu Bwana alipotolea kwetu ilina maana kubwa sana. Huyu ndege hana tabia hata ya kubadilisha mwenzi. Akifa anabaki kwenye hali ya upweke hivyo hivyo. Najua mwenzi wangu amekufa, mpaka kamkuta aliyefiwa au aliye peke yake. Sawa? Yaani ndio tabia yake aliyonayo, atakaa kwenye hali kama hiyo. Ndio maana wakati mwingi Biblia inasema amngojea. Ujue kuna eneo mtu anaweza kaishi ameacha upweke, hajapewa thamani, alitegemea kupata faraja kutoka kwa mke wake, alitegemea kupata faraja kutoka kwa mume wake, alitegemea kupata faraja kutoka kwa aliye karibu asiipate. Sasa kama Biblia imesema amungojeaye, tukae kwenye nafasi ambayo paka Bwana atakuinua eneo ulipo, usikate tamaa. Hata kama unapambana unaona unafikia kiwango cha kuzimia, katika Ufunuo inasema uwe mwaminifu mpaka mwisho. Kwa hiyo mpaka dakika ya mwisho, mpaka pumzi ya mwisho, Bwana atafika, atakuinua, alafu atakuketisha panapotakiwa kuketi. Na huyu kwa sababu ni ndege, ni kiasili ni mbabe. Ukisikia ndege walio wababe ni tai, maana chakula chake ni nyama. Ana uwezo wa kupita eneo lolote lile akamkuta mbwa mwitu na upisha na kwenda. Sio tani ndege. Ana uwezo wa kukamata mnyama yote yule au ambaye ni wadogo wadogo wa kawaida, hawa akapambana naye akapata kitoweo. Niseme kwa ujumla ni muwindaji. Na kitu kinachowinda kipate kitoweo, ujue wakati fulani kinapowinda sio rahisi kukamata kirahisi, ni nguvu zinatumika. Ni maanisha kwamba kama na sifa kama hizo umepewa na wewe nafasi kama hiyo, kama ni mwindaji, hakikisha na wewe uko tayari kuwinda eneo lolote lile la kuhubiri, kuwatoa watu kutoka kwenye mateka, sehemu yoyote ile, waseme hakupitiki, kunapitika, kuna raha, hakuna raha, kuna amani, hakuna amani. Bwana akisema nenda, hebu beba kitu cha Bwana, fikisha mahali ambapo Mungu anataka ufikishe. Ndipo Mungu tutakapomwona. Kwa hiyo tuishi maisha ya kumtegemea Mungu isivyo kawaida. Tuishi maisha ya kuketi mbele za Bwana tukisubiri sauti ya Mungu inasemaje juu yetu, wakati wote, masaa yote, usiku na mchana. Biblia inasema yani maisha tuliyoumbiwa ni maisha ya kusema na Mungu. Usikubali kuto kusema na Mungu ukawa umechoka. Ukishafikia kiwango cha kuchoka kusema na Mungu, basi ni kiwango cha kufa kiroho. Maana unaposema na Mungu unasema na uzima. Unapomwita Mungu, Mungu anashuka. Yaani pale tu kwenye maisha yako yote ndio maana uwe na macho. Kama umepanga nafasi ya ibada zako ni za nyumbani, sijui za mchana, sijui za kufika kanisani, sijui ni za muda gani, unajua hii ni saa tu pekee ya kumtukuza Mungu. Unapokuwa kwenye nafasi hiyo mpendwa, unaposhuka mbele za Mungu katika macho ya kiroho, ujue eneo hili sasa nimesema uwe mmiliki. Bwana yupo hapa, maana anatawala. Mungu unapomwita useme naye kikamilifu, tena nyamadhishi, ikiwezekana hata kama una simu, hebu isime, weka pembeni, kaa eneo hilo, tulia, usikie tu unachosema na Bwana. Connection yako iwe imeketi pamoja na Mungu, mbingu zimefunguka, malaika wanatuma kukuhudumia. Wakati huo umekaa mida yote na masaa yote kutafuta uso wa Mungu mahali hapo, Mungu atajitukuza na kukuonekania. Na kanisa linalosema linakuwa, ama wapendwa wanasema wanakuwa katika roho, wanapiga hatua katika roho, ni wale wanaofanya kazi hii. Wana muda mwingi wa kusema na Mungu, wana muda mwingi wa maombi, wana muda mwingi wa kufanya ibada. Mpendo yote ile ambaye ni shida kufanya ibada, kukua, nawaambia ni shida. Atakaa miaka mingi kanisani, atakuwa na uzoefu wa kusema mimi niliokoka kwa muda mrefu. Lakini twende kwenye mambo ya kiroho, hutaona jawabu lolote lile jipya.
Haleluya. Kwa hiyo kitu kilichopo, wamungojeao Bwana. Ndege huyu akiona upepo, maana kuna wakati nyakati zinabadilika, upepo unakuwa mkali, unapita. Yeye anapoona upepo unapopiga ule mkali, anajua ndio wakati wa kufanya mazoezi. Yaani kwenye upepo ule, ile tufani kali kali, ndiyo yeye anapita kwenye upepo huo. Alafu wakati fulani anaweza akachukua paka kitoto chake, anakiachia, kinapotaka kuanguka chini anakidaka. Kwa hiyo ni ndege anaishi mazingira ya namna hiyo, yeye ndivyo alivyo. Ndio maana akasema anafika mpaka ana mazoezi mengi. Sawa na Mungu, wamngojea Bwana. Simama ukimngojea Bwana. Wakati wa jaribu ndio wakati wa kunyosha misuli yako, wakati wa kuonyesha imani yako, wakati wa uvumilivu. Maana jaribu linapokuja, jaribu linaposimama, linaweza likafika mahali likataka kutoa matumaini, likataka kuonekana fikiri Mungu hakuoni. Wakati fulani ukafikiri huna msaada. Na wakati wa jaribu linamjia kila mtu kwa sura yake. Kila jaribu linamjia mtu kwa kila namna ya sura. Kila mtu ana jaribu la kwake. Jaribu langu sio la kwako. Mwingine anaweza kaishi akawa na jaribu tu la kuolewa, haolewi. Mwingine akakuta akaishi akawa na jaribu la kuoa, akakuta haolewi. Mwingine akaishi na jaribu tu la ugonjwa likawa linamsumbua. Mwingine akaishi akawa na jaribu tu ambalo limemkabili ni la ndoa, haikaliki, haiendi, anafika nyumbani anakuta mimba kila wakati, pa kukimbilia hapapo. Lakini Biblia ipo kwenye nafasi inasema wamngojea Bwana. Sharti msingi wa mambo yote, kabla hujafanya maamuzi, simama ukimngojea Bwana, umeketi miguuni pake. Haleluya. Tena huyu sifa nyingine, ana tabia ya ukimya sana. Sawa, halipigi kelele ovyo. Naweza likaenda akakaa mahali ametulia siku 7, ameketi amenyamaza. Ile mawindi aliyokula amenyamaza, yuko kimya. Wamngojeao Bwana. Uwe na wakati wa kutulia, wakati wa kufunga. Chukua siku kadhaa eneo lililo tulivu. Usiwe msemaji wa mambo ovyo. Unatoka hapa kila wakati kuongea mambo mengi. Kila wakati maneno mengi yanaleta vikwazo. Sawa na Mungu. Angalia lile unalolisema wakati huo ni wakati wa namna unasema kitu kilicho kwa point, kilicho kwa msingi, kilicho kwa mtazamo, kilicho ambacho Bwana amekupa nafasi hiyo, kwamba huyu ana nafasi ya kutulia. Sawa na Mungu. Kwa hiyo kanisa kama kanisa lazima liwe na wakati wa kutulia. Wapendwa, lazima uwe na wakati wa kutulia, kwamba huu ni wakati wa kunyamaza. Nitakao kuwa nimenyamaza, sina nafasi nyingine yoyote zaidi ya kusema na Mungu, zaidi ya kumweleza Mungu, zaidi ya kumsemelea shetani anayenisumbua, anayenikwamisha. Ataishika njia yake, naye mwenye mikono safi atazidi kupata nguvu. Kwa hiyo anayeketi kumngojea Bwana ni mtu ambaye safi, atazidi kuwa na nguvu, ataishika njia yake ya kumwendea Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima tunapoishi katika nyakati tunazokaa, kwenye mtaa unaokaa, kwenye malango unayokaa, uwe na macho ya mitazamo, ya kuona, ya kufahamu, na mikono yako iwe safi, na njia yako iwe na nguvu ya kufika unakotakiwa ufike, kwa sababu utakuwa na mitazamo Iliyo mizuri ambayo itakuwa yenye njia iliyo nzuri na yenye ufunuo unaotosheleza. Hutaishi maisha ya kupapasa. Acha maisha ya kutokujua unachokifanya. Uwe na uhakika wa kile unachokifanya. Kwa chochote kilicho mbele utakitambua vema. Kwa chochote kilicho mbele utakijua vema. Kwa wakati na nyakati utakuwa mtu ambaye uliyefahamu. Ukisoma Biblia inasema wakati dhambi imezidi ulimwenguni, kipindi cha mtumishi Nuhu, akapata neema mbele za Bwana. Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Lakini safina akampa maelekezo jinsi ya kuitengeneza na kuiweka. Na Nuhu akawa mwaminifu na mtiifu kile ambacho Mungu amemwambia. Na alikuwa makini kutazama, kwa sababu hiyo safina haikufanyika kwa siku moja, bali ilifanyika kwa
Zaburi sura ya 25 mstari wa 3. Neno linasema, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja, Wataaibika watendao uhaini bila sababu.
na wakungojao hawataaibika hata mmoja. Unasikia? Hata yani tukiwepo hapa tunamngojea Bwana, neno lake linasema, linanena, wanao mngojea Bwana hawataaibika hata mmoja kati yetu. Hakuna mtu wa kuaibika hapa, kwa sababu tuko tunamngojea Bwana aliye hai. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. Kwa hiyo wale wanaotenda uhaini wasubiri kuaibika, lakini sisi tunamngojea Bwana, hakuna mtu wa kuaibika. Tutakuwa vizuri, tutakuwa sahihi, kwa sababu kwenye njia yetu tunapomngojea anatuinua. Kwenye njia yetu tunapomngojea pale ambapo palikuwa ni kama wanaona kwamba hapa ndipo wanafeli, ndipo Bwana anapotuinua, ndipo atakasema ha, kumbe wao walifaulu. Kumngoja Mungu kuna matumaini makubwa sana. Kwa hiyo leo kwamba hata idadi ya unywele wa kichwa chako ukisoma Biblia inasema Bwana anafahamu. Sema Bwana. Sawa na Mungu. Sawa pendwa. Kwa hiyo maisha tunayoishi tujue tuko kwenye nafasi hiyo. Maisha hata kama utapambana na kitu gani kilichopo, kingine kiko. Ukisoma Biblia siku moja kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Petro. Wakati Petro naye akaomba ridhaa kutoka kwa Bwana mruhusu kutembea juu ya maji. Bwana akasema tembea, hakuna tatizo. Petro akaanza kutembea. Alipoianza ile safari kwenda, akakutana na mawimbi. Alipokutana na vitisho vile vya mawimbi, akalia kwa Bwana akasema nishike mkono Bwana. Bwana akachukua nafasi ya kumshika mkono. Na wakati huo ufahamu lazima ujue kwamba kwenye safari utakutana na mawimbi. Unapokutana na mawimbi ya maisha, vita nyingi mbalimbali, Yesu hayuko mbali. Biblia inasema jicho lake usiku na mchana halisinzii, alafu linatuangalia likitazama wakati wote, alafu ajionyeshe ni mwenye nguvu kwetu. Pale unapoona jambo linakujia, sema Bwana nishike mkono, atakushika mkono. 3:25. Tazama katika wakati ujao, kwa sababu tusipojua kwamba ni kipindi Unapoishi ukawa na macho ya kumngojea unayemfahamu. Usipokuwa na macho ya kungojea unayemfahamu hufiki. Wengi watakukuta sawa ukiwa una simu, niko stendi ninasubiri gari linakuja kunichukua, lina mawasiliano, watakwambia hii nzuri sana, panda hii, twende ndani ya hii, au mtu ni huyu iko. Lakini pale ambapo unafahamu, una macho ya kutazama, unamjua, utafahamu huyu ndiye aliyeniita. Hii ndio sauti yenyewe. Ukisoma Biblia inasema siku moja Elia wakaingia kwenye pango. Alipoingia mle ndani ya pango, akawa yuko kwenye nafasi ya kusema na Mungu, lakini kabla hajapata jawabu lake kutoka kwa Bwana, kukatokea upepo, sijui kukatokea matetemeko, akavunja vunja miamba. Lakini ndani ya matukio yote Mungu hakuwepo ndani yake. Elia alikuwa ameketi tu ndani, ametulia, alafu amenyamaza. Pepo ka utulivu, akajua Mungu yuko ndani ya hii, akajitokeza, ndipo Bwana akaanza kusema naye. Kwa hiyo lazima kanisa, usipojua kwamba Mungu anaweza kusemaje na mimi, anaweza kanenaje, anachonihitajia ni kitu gani, utanena kitu cha kuponya watu, utanena kitu cha kufungua watu, utanena kitu cha kuwatoa watu kwenye mateka. Utakapopita huko mitaani watasema mwenye utofauti huenda amepita, ama mlokole amepita, mwenye misimamo amepita, sababu ndani yake wamemwona Mungu. Wakishamuona Mungu ndani yako, ndipo watakapokukiri kwa kinywa. Ninasoma Biblia kina Paulo wakati walipokuwa wakitembea, palikuwepo mama mmoja aliyekuwa na mapepo ya uaguzi, akawa wakipita anatamka wale ni watumishi wa Mungu wanaohubiri habari za wokovu. Kwa hiyo kuna wakati ambao utatembea, lazima kwenye kizazi cha leo usimame kwenye nafasi ya kumngojea Bwana mpaka hata wao waseme yule ni mtumishi wa Mungu, yule ni mama mchungaji, yule ni mchungaji, yule sijui ni mwinjilisti, yule ni mzee, kwa sababu kuna kitu ulichokibeba Bwana amekiheshimisha kwa jamii, Bwana amekiheshimisha kwa mji. Mji inamaanisha umekataa, maana amesema ninyi ni chumvi. Chumvi tusiwe ni chumvi iliyoharibika, tukubali kubeba misingi ya Bwana, tusiingie tunavyokwenda. Tukishakwenda na kisasa cha leo na tabia za ulimwengu wa leo, tunafika kipindi ambacho tutaishi, tutashindwa kumtenganisha aliyeokoka na mpagani ni yupi. Utaona sura moja, wote ni mbuzi, kila kitu wako pamoja. Lakini pale tutakapoambia haitawezekana. Kina Ibrahimu ni namna gani alivyokubali kutembea na Mungu. Ukisoma habari za kina Enoko ni namna gani alivyokubali kutembea na Mungu. Tunapoangalia sasa katika Yesu akasema kizazi kinapokuja, siku za mwisho zitakuwa kipindi kama cha kina Lutu, kipindi kama cha kina Nuhu. Watakuwa wakijenga, wakiolewa, maendeleo mengi yakienda mbele. Ndio wakati kama wa kujenga mbalimbali, ni vitu vya kazi iliyopo kwa teknolojia iliyopo na sayansi iliyopo ya hali ya juu. Inatakiwa watu wenye akili ya upana na maono ya kuelewa na kutambua mbeba ni Mungu wa namna gani, kwa sababu tusipofika tukafahamu na kuambia kwenye kizazi hiki, ukienda tu kwenye hali ya kawaida, sawa, ya kawaida, madaktari walivyojifunza na walivyosomea wana uwezo wa kuhamisha moyo wa huyu wakaweka kwa huyu, moyo wa huyu wakaweka kwa huyu, ili aishi, wakauchukua usife, wakauhamisha ulivyo. Anaweza kakuta anatembea hata yeye hajui anakokwenda. Ikafika kwenye sehemu hiyo akaenda akafanya, yani kitu kinachowindwa ni wokovu, uchomolewe ndani yako, ubaki kwenye hali ya kawaida ambayo hata wewe hujielewi. Biblia nikisoma, alipokuwa akitembea na nguvu za Mungu, kipindi ameasi Mungu, yeye hakujua kama Mungu alishaniacha. Anapoona maadui anasema nitajinyosha kama nilivyokuwa najinyosha tangu mwanzo. Na wakati ona kitu kinachoendelea maishani mwake ni kupigwa tu na maadui. Kwa hiyo lazima tuwe na macho, ninalofanya ili je, liko na Mungu?
Haleluya. Adui huwa anauliza. Eh? Adui huwa anauliza. Aulizaje? Anauliza. Wewe uwe na macho. Anauliza. Ati naoneje? Eh? Sasa anauliza ati wewe ndio ufunge, si utakonda sana. Tasema mwanangu sasa nenda kuniomba. Mwanangu anza kuabudu. Mwanangu anza kukemea tu. Kemea. Anza kukemea tu, amekazana tu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na mtu sikashangaa ameelekeza tu upande tu amekazana tu. Kwa jina la Yesu. Kwa hivi huyu mtu vipi? We, ameona. Kuna kitu Bwana amemwonyesha. Sawa na Mungu. Akinyosha katika anga akisema anga hii na kazi zote zinyamaze. Kwenye macho matano niliyosema kuna mara tano ameona kuna vitu vinataka kupita huko, vinataka kuharibu kazi ya Mungu. Akisema kwa jina la Yesu inamaanisha mara tano huko kwenye upana na urefu wa kila namna, anga pote panakuwa salama, lakini bila kuona nawaambia ni hasara. Akisema ibada hii ameona na ametazama, kuna kitu ameonyeshwa na Mungu, ameona. Na mtu huyu atakapofika akaomba, tukaomba, tukaiweka hiyo ibada, inakuwa chini ya uweza na mamlaka ya kimungu. Yakobo alikuwa amelala, alidhani yuko peke yake, yuko safari, na ghafla akachukua, asijue Mungu yuko mahali pale. Lakini alipofunuliwa usiku akaona malaika wanapanda na kushuka, ngazi imepanda yafika ncha mbinguni. Akasema mahali hapa panatisha kama nini, bila shaka ni mlango wa Mungu. Sawa na Mungu. Kwa hiyo lazima tuwe na nafasi ya mitazamo. Tukishakuwa na mitazamo ya ufunuo, tutakapokuwa kwenye njia wanatembea. Saa hizi tuna Roho Mtakatifu, lazima tutembee naye. Ndiye atakayesema na kanisa, ndiye atakayenena na kanisa, ndiye atakayezungumza. Tutakuwa na uhakika. Lakini usipojua mambo haya, utaona tu kama kanisani, mchungaji alikuwa anaamrisha tu, mara anatuburuta, mara tusimame. Shia kanisani tuna walokole wa kuongoza sala toba kila siku. Hata wenyewe hawajijui, hawajifahamu. Watu tukiwa kila siku ni ngumu, lakini tukiwa na watu walio na mioyo iliyopondeka, wanaojitambua kwamba naenda mbele za Bwana, wametengeneza connection, moto huo hakuna wa.